Asante sana. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Heaven Flavor Live. Leo niko na mtumishi wa Mungu na mwimbaji wa nyimbo za kumwinua Kristo na kumwabudu Mungu, Sarah Nyongole. Leo atatuambia mambo mengi kuhusiana na huduma yake tangu ameanza kumtumikia Mungu na hapa alipo na anapoelekea. Tutapata kujua mambo mengi sana, tutapata kujifunza vitu vingi sana. Dada yangu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio. Amina, kakangu Mabisa.
Ndiyo. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Heaven Flavor.
Mm.
Tunatamani sana kusikia vitu vingi kutoka kwako kuhusiana na huduma, kuhusiana na maisha na huduma.
Mm.
Kwa hiyo karibu sana.
Ndio.
Ningependa kujua kutoka kwako au angependa kujua pia watazamaji wa Faith Victory TV kufahamu kuhusiana na wewe, kuhusiana na huduma yako. Swali langu la kwanza, natamani kujua ulianza lini kumtumikia Mungu ama ulisikia wito huu mkuu wa kumtukuza Kristo, kumwimbia Mungu, kumwabudu Mungu, ulisikia wakati gani na ukaamua kuchukua hatua ya kuwa mtumishi wa Mungu kwa njia ya uimbaji?
Mm. Asante sana, nashukuru sana kwa swali.
Ndio.
Kama ulivyonitambulisha, ninaitwa Sarah Nyongole, mwimbaji wa nyimbo za Injili, mwenye kutumika madhabahuni pa Bwana.
Amen. Ndio, ndio. Ndio. Amen.
Nikienda moja kwa moja kwenye swali lako, mimi niliposikia wito wa kuimba ni kipindi kirefu sana.
Ndio.
Kipindi hicho mwaka 2005, 2007 nikiwa shule ya msingi, lakini rasmi kuanza kutumika sasa na kuanza kufanya kazi sasa moja kwa moja na kutoa nyimbo, kufanya kurekodi ni mwaka 2018 mwezi wa 12.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Amen. 2017 ndo ulikuwa
2018.
okay, 2007 ndo ulikuwa umemaliza, ndo ulianza darasa 7.
Darasa la 7. Ndio.
Ya 2007 ndo nilitoa nyimbo yangu ya kwanza.
Mkongwe.
Nilitoa nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Usichoke Kutenda Mema 2007. Nilikuwa kijana mdogo.
Yeah.
Kumbe na wengine ndio walikuwa wanamaliza darasa la 7. Basi Bwana ni mwema.
Ndio. Amina.
Okay. Na 2018 ndio umetoa wimbo wako wa kwanza ambao unaitwaje?
Ndio. Unaitwa Nakupenda.
Okay. Huo wimbo umeurekodi kwa, umeshaufanyia video tayari?
Ndio nimeufanyia video na upo YouTube.
Okay.
Ndio.
Sawa kabisa. Ya, Mungu akubariki sana. Okay, tunatamani kufahamu umeshafanya album tayari nzima au bado hujamaliza kufanya album?
Sijamaliza kufanya album, bado nipo katika mchakato na maandalizi.
Okay.
Ndio.
Mpaka sasa hivi umeshafanya nyimbo ngapi?
Mpaka sasa Mungu amenisaidia, nimefanya nyimbo 11 na zote zipo YouTube.
Ndio. Okay.
Na kuna zingine zipo kwenye mtindo wa audio, lakini nyimbo kama 9 ni video.
Okay. Nyimbo kama 9 tayari ni video.
Ndio.
Umefanya sana. Kumbe umesogea kabisa.
Ya, namshukuru Mungu.
Umesogea kabisa kabisa. Nyimbo 9 ziko YouTube, sio mchezo.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Ni tamani sasa kufahamu unafanyaje kufanya huduma, labda huko tu sasa hivi unatumika kanisani kwako au pia tayari umeshaanza kupata mialiko mbalimbali, unafanyaje kumtumikia Mungu kwa huduma yako ulionayo?
Kwa sasa namshukuru Mungu nimepata kibali pale kanisani kwangu Kinondoni Revival Church.
Ndio. Ndio.
Nipo pale tunamtumikia Mungu mahali pale. Mialiko nimepata michache, lakini namshukuru Mungu mpaka hapa.
Okay.
Ndio.
Unajua uimbaji tunafanya uimbaji wa nyimbo za injili tofauti tofauti. Kuna watu wengine wameitwa kama waabudu, wengine wameitwa kama watu wanaofanya nyimbo za kusifu Mungu, kusifu tu, kupraise.
Ndio.
Lakini wengine pia wameitwa kwa ajili ya nyimbo za kuabudu tu. Lakini wengine pia wameitwa kwa ajili ya nyimbo za kutia moyo tu, wengine nyimbo za injili, za majukwaani.
Ndio.
Sijui wewe sasa umeitwa kutumika kwenye eneo gani haswa ambalo umeitwa na unajitambua kabisa tayari, mimi kama Sarah, eneo langu ambalo Mungu amenitia ni eneo fulani.
Okay. Mi mpaka sasa eneo langu ni muabudu.
Ndio.
Ni hata ukitazama, ukienda YouTube sasa hivi ukatazama nyimbo zangu, utashuhudia hilo.
Okay.
Kwa sababu 90% ya nyimbo zangu ni worship.
Okay.
Kwa hiyo sifa ninafanya, lakini moyo huwa unahudumiwa sana nikifanya kuabudu.
Kuabudu.
Ndio.
Okay, sawa kabisa. Yeah. Uabuduo halisi. Yeah.
Watamwabudu Bwana katika roho na kweli, ndio.
Watamuabudu Bwana katika roho na kweli. Amen. Nilitamani sasa kujua kwa sababu wewe tayari ni worshiper, tuseme tayari umeshajitambulisha na watu tayari wanakufahamu kama hivyo. Nani alikuinspire kwamba ulitamani sasa kwamba huyu fulani anaimba hivi na mimi natamani siku moja niimbe kama yeye, lakini sio nifanane na yeye, lakini nifanye kitu ambacho anachokifanya yeye, kwa sababu anavyohudumu vile nyimbo zake zinanigusa na nyimbo zake zinanisogeza karibu na Mungu.
Yes. Yes. Ndio.
Ni nani alikuinspire hadi ukatamani kuwa worship?
Kabisa. Ndio. Miaka ya nyuma kabisa nakumbuka kulikuwa kuna wimbo There is power in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Kwa hiyo Tasha Cobbs kipindi hicho nilikuwa namwangalia na nikawa inspired sana kufanya mziki wa kuabudu, kwa sababu unakuta una nguvu na una matokeo katika ulimwengu wa roho.
Okay. Ndio. Okay. Amen.
Kwa hiyo nilikuwa inspired sana kipindi cha nyuma sana na Tasha Cobbs.
Yeah.
Nikawa inspired tena siku zilivyozidi kwenda Deborah Lukalu.
Okay.
Nikapata vitu fulani kwa kutumia live recording zake alizokuwa anazifanya.
Okay.
Zaidi ya yote mpaka sasa niko sana inspired na Spirit of Praise wa South Africa.
Okay. Okay.
Napenda uimbaji wao, napenda quality za muziki wanazozifanya. Na hata hapa nyumbani kuna watu wanafanya vitu kama hivyo, nao nimekuwa inspired pamoja nao.
Okay. Okay. Yeah. Ndio.
Ndio.
Hiyo iko sawa kuimbia wimbo wa There is Power?
I think so.
Iko sawa eh? Twende.
There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus, to break every chain, break every chain, break every chain. To break every chain, break every chain, break every chain. There is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus, to break every chain, break every chain, break every chain.
Sikia kuzama kabisa. I say.
Amina.
Huyo ni Tasha Cobbs ambaye alikuinspire kabisa, na ukiangalia huu wimbo ulifanywa live.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ulifanywa live, ulikuwa na matokeo makubwa sana.
Sana.
Ilikuwa ni ibada.
Ndio.
Ilikuwa ni ibada kubwa sana ambayo ilifanyika kwa kweli, na hisi hata mtumishi yani alikosa maneno, yani hata alivyokuja wakati nyimbo inafanyika ilibidi waendelee tu kuimba tena.
Kabisa. Yes.
Kwa kweli huyo mtu ambaye unamkubali unaweza ukafika mbali.
Amina, nashukuru.
Ya, kwa kweli mpaka sasa anafanya vizuri.
Ndio.
Ya, nitaka kusikia nyimbo yako ambayo ndio ilikuwa nyimbo yako ya kwanza kutoa. Hebu imbe kidogo.
Sawa.
Ya.
Nimekuja mbele zako kusudi nilete sifa zako, vile ulivyo wanishangaza, vile utendavyo najiuliza, je, mimi ni nani utende utendavyo? Nimefanya nini unipe neema bure? Nakupenda Usilostahili, ukatoa uhai
Asante.
niwe hai.
Asante sana.
Amina.
Ya, ni nyimbo nzuri sana.
Ndio.
Ya, nyimbo za uwepo hizo.
Ndio.
Ya, wewe ni mwimbaji mzuri sana na nimesikia sauti yako iko vizuri.
Nashukuru.
Yaani wewe ni worship. Yaani unajua kuna watu wameitwa na kuna wengine wanapenda kuimba, lakini naona kabisa Mungu amekuita ili uweze kulitumikia kusudi, na nasema hongera sana sana sana.
Ndio. Amina. Asante sana.
Ningependa tu kujua tangu umeanza kumtumikia Mungu, changamoto gani ambazo umekutana nazo? Unajua una muda mfupi, lakini ni muda mrefu pia, kwa sababu kutoka 2018 mpaka 2020 ni muda kidogo umepita.
Yes.
Kwa hiyo nataka kujua yale ambayo umekutana nayo na vitu gani ambavyo changamoto ambazo umekutana nazo ambazo pia zimekuchangamotisha.
Ndio. Mpaka sasa japo kama ulivyosema sijaanza siku nyingi sana, sasa hivi ni mwaka na miezi kadhaa.
Ndio.
Changamoto zilizopo sana sana unakuta ni kifedha.
Ndio.
Yes. Unatamani kufanya kitu kizuri, unatamani kufanya video nzuri ambayo hata mtu akiitazama anavutiwa nayo, unatamani kufanya audio yenye quality, yani nzuri yenye viwango, lakini saa nyingine changamoto kama hiyo inakusababisha usifike pale ambapo yes.
Ndio. Ndio. Yeah, unapotaka.
Changamoto nyingine kubwa ni saa nyingine muda, kwa sababu mwaka 2018 ambao nilikuwa nimeanza, nilifanya kwa miezi 6 nikawa nimeelekea tena chuoni. Kwa hiyo kwa muda wa mwaka mzima sikuweza tena kufanya kazi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hiyo nao ni changamoto. Kwa hiyo unakuta unajigawanya, sasa hivi natakiwa nisome, sasa hivi natakiwa nifanye hiki, sasa hivi niende location.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndo changamoto pia nyingine kubwa.
Ndio, ndio. Okay.
Yes.
Sawa. Nimeona una pete, sijajua ile tu ni pambo, umeliweka tu hapo kwa sababu ili uweze kufanya huduma kwa uhuru kidogo, watu wakicheki ili wasikusumbue.
Ndio.
Ya, nitaka kutambua ni pete ya ndoa ama tu ni umeamua tu kwamba uweke ili tu kwa ajili ya neema tu kwamba uweke kidogo na nili space.
Sio mapambo, ni kweli nimeolewa na namshukuru Mungu niliolewa mwaka huu huu.
Wow.
Yaani mpaka sasa ninavyoongea, leo tarehe 2, leo tarehe 1,
Leo tarehe 1,
Ijumaa natimiza miezi 6 ya ndoa.
Ijumaa. Wow. Ya ndoa.
Manake nimeolewa mwezi wa kwanza tarehe 5 2020.
Wow.
Ndio.
Aisee, hongera sana.
Nashukuru sana.
Hongera sana sana sana.
Namshukuru Mungu.
Basi hapo nimepata swali jingine sasa.
Ndio.
Baada ya kugundua kwamba naongea na mke wa mtu, mtumishi wa Mungu ambaye tayari ameolewa na yupo kwenye ndoa, nilitaka kufahamu tayari upo kwenye ndoa, unawezaje sasa kugawa muda wako wa kutumishi na muda wako wa familia?
Ndio. Ndio.
Umeona, uweze kugawa muda wa familia na muda wa utumishi ambao usiingiliane. Unafanyaje?
Kwangu hiyo mpaka sasa haijawa changamoto kwa sababu namshukuru Mungu amenipatia mwenza ambaye pia anatambua hiki nafanya na anafurahia hiki nafanya na anasapoti hiki nakifanya.
Ndio. Ndio, ndio.
Na kingine ni kwamba nimepata mtu ambaye anapenda muziki pia.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta yeye anapenda muziki na mimi napenda muziki. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana wakati wowote ule kitu kimekuja kukifanya.
Okay. Okay.
Kwa hiyo unakuta kwa kutokana na hiyo inakuwa rahisi kwangu kufanya majukumu yangu, na wakati huo huo pia yeye anakuwa muelewa kwa sababu naye anapenda.
Okay. Okay.
Ndio.
Hongera sana.
Asante sana.
Nadhani umeweza kutimiza ile kitu anasema Mungu atakupa kufanana na wewe. Kwa hiyo Mungu amekupa mtu wa kufanana na wewe ambaye anaelewa.
Kabisa. Kabisa.
Kwa sababu ukipewa mtu pia hajafanana na wewe, kuna changamoto ambazo zipo, yani unatamani kuna watu wengine, kwa watu baadhi ambao nimeona mtu anapenda mtu anavyoimba, lakini baada ya kuja kumuoa anaanza Anamwambia bwana, hiyo achana na hiyo kitu.
Sana.
Umeona?
Ndio.
Lakini unavoolewa na mtu ambaye tayari anajua mzigo wako, anajua huduma yako ndani yako na anajua jinsi ya kuilea, ni kumshukuru Mungu sana, kwa sababu anajua alikupata akiwa tayari una huduma na yeye pia anapenda huduma, ndio maana akakutafuta.
Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema tu hongera sana kwa kupewa mtu sahihi kwenye maisha yako ya huduma ya kumtumikia Mungu.
Ndio. Asante sana.
Hongera sana.
Asante sana. Asante sana.
Ya, nataka kujua sasa matarajio yako ya kazi ya Mungu, matarajio yako ya uimbaji, unatamani sasa kufika wapi, unatamani kufanya nini? Kwa sababu kila mtu anatamani kufika sehemu, kufika hatua. Tunamtumikia Mungu sawa, lakini tunaenda kwa viwango hadi viwango. Kwa hiyo wewe unatamani sana kufikia wapi?
Asante sana. Natamani mimi kama Sarah Nyongole, kwa sababu hata Biblia inasema tumuimbie kwa ustadi, yani tuimbe kwa akili na kwa roho, lakini pia ustadi unahitajika.
Amen. Yeah.
Kwa hiyo natamani Sarah wa mwaka 2025 asiwe Sarah wa sasa hivi.
Ndio. Yeah.
Kwamba kiviwango natamani kukua, natamani kumtafuta Mungu zaidi ili niweze kupata kitu cha kufanya, kwa sababu bila yeye hakuna ambalo linaweza likashuka.
Ndio. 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 Yeah. Ndio, ndio.
Kwa hiyo natamani kumtafuta Mungu zaidi, natamani kuwa kiviwango, kimuziki zaidi. Pia natamani siku moja nifanikiwe kufanya muziki wa live, niweze kurekodi live recording, nialike watu mbalimbali wahudumiwe na Mungu.
Amen. Yeah. Amen.
Kingine pia natamani kufika kimataifa, sio hapa tu.
Sio hapa tu. Yeah.
Ndio.
Hongera sana, hongera sana.
Asante sana.
Ya, unajua unavyotaka, unavyotumikia Mungu lazima uwe na makusudi, uwe na malengo.
Ndio.
Kwa hiyo malengo yako ni mazuri, yani kufikia ulimwengu, kuyafikia mataifa, lakini pia kufanya kile ambacho kinagusa huduma yako, kama vile kufanya live recording.
Yes. Ndio. Ndio.
Ya, ni kitu kizuri sana.
Ndio.
Nimefurahia sana maono yako na naamini kwamba kupitia kumwomba Mungu na kupitia kazi na bidii ambayo uko nayo utafanikiwa sana.
Ndio. Amina.
Mimi nikupe hongera sana sana sana.
Asante sana.
Karibu sana Faith Music Lab, karibu sana Faith Victory Radio, karibu sana sana.
Asante sana. Nimefurahi mno.
Ya, hapa ni nyumbani, tunapenda watu na tunakukaribisha siku nyingine tena na tena na tena.
Ndio. Ndio. Asante sana.
Lakini pia ungeweza kuwaambia watu wanaokutazama sasa hivi kupitia Faith Victory TV, watapataje nyimbo zako? Umesema una nyimbo nyingi YouTube na nini, labda useme utakupata kwa jina gani ili waweze kuziona na pia kusubscribe ili waweze kuona kazi zako nyingine mpya ambazo zinakuja.
Sawa kabisa. Wapendwa watazamaji wa Faith Music TV, mimi Sarah Nyongole ninawaomba kwa dhati kabisa, ukienda kwenye mitandao ya kijamii, kwa mfano Instagram, andika Sarah Nyongole, utanipata.
Yes.
Utaona matangazo mbalimbali, nafanya nini, ni nani, na utajua mengi. Na kingine pia, ukitaka kupata nyimbo zangu, elekea YouTube, andika Sarah Nyongole.
Yes.
Pale utakuta kazi zangu nyingi, lakini ukifika pale usisahau kufanya vitu vifuatavyo. Ukiguswa na wimbo, unaruhusiwa kucomment, kulike, lakini zaidi ya yote naomba usubscribe ili uweze kuwa mmoja wa familia hii ya Sarah Nyongole au Sen Music, ili tuweze kufikisha kazi ya Mungu mbali na uwe wa kwanza kupata taarifa ya wimbo mwingine na kuweza kutazama na kubarikiwa zaidi.
Yes. Yes.
Kwa hiyo Facebook, Instagram natumia Sarah Nyongole, kote natumia Sarah Nyongole, utanipata.
Yeah, muhimu sana kusubscribe, kusubscribe.
Subsidi. Ndiyo.
Muhimu sana, muhimu sana.
Ndiyo.
Unagonga pale sema una subscribe alafu unagonga kengele. Unaona, muhimu sana kuigonga ile kengele ya ili kila kitu ambacho anaiweka uweze kuona.
Ndiyo. Gonga kengele, ndiyo. Ndiyo.
Tunakushukuru sana, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Karibu sana.